Lakini uovu, ndugu zangu, una nguvu. Uovu una nguvu kweli. Kama uliweza kumnyanyua hata Bwana wetu Yesu Kristo kumpeleka juu pale na kumwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe. Mungu wakati mwingine anaruhusu uovu ili tuweze kujifunza. Waovu wanaruhusiwa, wanaongea na watu tunawafuata, tunawashangilia katika uovu wao. Tujifunze kuwa waadilifu, lakini tuiombee nchi yetu, tusiache kuiombea nchi yetu. Tunawaombea wale waliokuwepo, tunawaombea na viongozi waliopo, sisi tutawaombea hata wale wajao. Ni wajibu wetu. Tanzania hata tufanyeje jamani, tuna bahati hatujapata wale ambao wanatupeleka kubaya. Wengine wanakimbia, wengine wanachinjana. Hivyo basi, waumini ndugu zangu, niwakaribishe katika hili lililotuleta, na tumshukuru hata padre ambaye leo amezungumza juu yetu sisi mapadri. Na sisi mapadri tunapaswa kuzungumzwa, na sisi tuna mahangaiko kama nyie wanadamu wenzetu. Tunamkosea Mwenyezi Mungu, na mazuri pia tunayo pia, lakini na maovu tunayo. Tusipoweza kuzungumzana sisi kwa sisi, kuambizana sisi kwa sisi.
Baba Askofu, naondoka hapa mimi mwanafunzi ambaye Yesu ananipenda, naondoka na nimesikia kitoto kinarukaruka. Najua Mwanza haitakuwa tena ilivyokuwa. Mimba katika mkoa wa Mwanza, kikitoto kitabadilisha mkoa, kitaleta maendeleo, ajira na kila kitu. Na hata walioko hapa ambao hawana mchumba, mchukue huyu mama, nenda naye, kitoto kitarukaruka, mchumba wako ataletwa, mume wako ataonyeshwa, biashara yako. Wengine ananiangalia vibaya. Pokea maneno ya Mungu hayo. Hii ni ibada ya Baba Askofu. Wote tuondoke tukiwa tumebarikiwa, tuseme Maria umebarikiwa, mama wa Mungu. Hawa Baba Askofu ni saizi yangu, tunafahamiana hawa. Huku mtaani tuko pamoja nao, wenye wake wawili hapa tunafahamiana. Inabidi tena nawakumbusha muache baraka hizi zitawakosa, hiki kitoto hakitaruka. Wewe utamlaumu Baba Askofu, utailaumu kanisa, kumbe ni wewe na dhambi zako zina condition. Hizi baraka zishuke. Baraka ni kama wingu. Ukiondoa wingu jua linashuka, ukiweka wingu jua halishuki. Alafu unalaumu kwamba Mungu umetunyima jua. Sio Mungu, dhambi. Baba Askofu, pia kwenye misa ya kuombea wafu kuna watu hawaamini kwenye kuombea wafu, kwamba tumeombea viongozi wetu, tumeombea Baba Askofu aliyekuwa katika jimbo hili ambaye alitangulia mbele za haki, na wote ambao walifanya kazi nzuri ya Mungu, Mungu ikampendeza akawachukua. Lakini kwa namna ya pekee nimesikia faraja kubwa mno kwenye moyo wangu kwamba Mungu wetu anasikiliza maombi na dua iliyofanyika hapa, na uhakika imefika kwenye kiti cha Mungu cha rehema. Tumemwombea kiongozi wetu mkuu wa nchi aliyetangulia mbele za haki, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yule kwangu mimi ninamuita ni kiongozi bora wa kipekee ambaye ametokea katika taifa letu Afrika na duniani kwa ujumla. Alikuwa ni zawadi ya Mungu. Aliishi uongozi wa kipekee, na sifa ya kiongozi bora, miongoni mwa sifa za kiongozi bora ni kuwa na malengo yasiyoyumba. Alikuwa na malengo juu ya taifa hili, alikuwa na malengo katika kila sekta kwa watu wote, alikuwa na malengo kwa watu wote, na ndio maana tunaona kila eneo aliloliangalia linalohusu uchumi wa nchi hii aliliwekea mkakati wa kuweza kuleta mapinduzi. Aliingia kwenye sekta ya madini, ikaleta mapinduzi makubwa kwenye taifa hili. Aliingia kwenye sekta ya ujenzi, ikaleta mapinduzi makubwa. Taifa hili ulikuwa huwezi kutembea kutoka mkoa mpaka mkoa. Kipindi hiki kwa uongozi wake tunakimbia, hata injili inapelekwa kila mahali bila uoga na kwa haraka sana. Kwa sababu gani? Miundombinu yote imewekwa vizuri. Aliichukia dhambi. Hiyo ni sifa ya mtu mcha Mungu na mtu mwaminifu. Alichukia wizi. Baba Askofu, tulikuwa na wezi serikalini ambapo hata kitubio wengine walikuwa wanakuja wabadiliki. Wewe fikiria, mtu anakuja anaitwa Yohana, anakuja ana cheti feki, anakuja wewe unaendesha kitubio Baba Askofu kila Jumamosi na mapadri, tunaomba na novena zote, mtu habadiliki.
Lakini akaingia kwenye ofisi akapekua mafaili, akagundua kuna watumishi hewa, wengine wa Katoliki, wengine wa pagani, akawachomoa wote mle. Huyu ni nani kama sio mtumishi wa Mungu? Aliweza kuondoa uovu. Watu walikuwa wanalipwa bila kazi, wakati Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa kuna mtu hana kazi anapata mshahara. Yeye aliwaondoa wote. Lazima tuliombee taifa letu, tuwaombee viongozi wetu wote tulionao, na viongozi sio wa serikali tu, hata viongozi wa kanisa tuwaweke kwenye mikono ya Mungu. Hawa wanawajibika na mafanikio ya maisha yetu. Maono yote Mungu anayoyataka kuhusu roho zetu lazima atazipitisha kwa viongozi wa kanisa.